Mwambie tena. Maana wengine viziwi hawasikii vizuri. Ukimpiga tikisa anaelewa. Na hakikisha unamwambia huko anakuangalia usoni, mwingine akikuangalia anajua kwamba unamwambia nini. Mwambie tena, wewe toka gizani. Toka gizani. Toka gizani. Toka gizani. Vizuri sana. Naomba wanaoandika andika fasta fasta, hata tuna muda mrefu wa kuomba na kuwafungua watu. Amen, amen. Kwa hiyo somo letu nasema wewe toka gizani. Ndugu zangu, hapa duniani kuna giza baya sana la kishetani. Dunia hii kuna giza. Hebu sema giza. Hebu sema giza. Kwa hiyo dunia hii kuna giza. Na giza ndio sababu inafanya watu wengi kutokufanikiwa. Na giza ndio sababu inafanya watu wengi kuwa na maisha magumu. Msingi wake ni giza. Wachawi wachokifanya wachawi ni kumtia mtu giza. Uso wanaotia giza, biashara wanatia giza, mahusiano wanatia giza, uchumba wanatia giza, tumbo la uzazi wanatia giza, nyota yako wanatia giza. Wakitia giza kila mahali ufanikiwe. Ukienda hapo unafukuzwa, ukienda hapo unakataliwa, biashara ukianza inakufa, ukifanya hivyo unaibiwa, ukianza jambo inakufa. Nini giza? Leo naagiza giza ikuachie kwa jina la Yesu. Naamuru giza ikuachie kwa jina la Yesu. Wewe sema hama! Ewe giza, nakataa giza kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo dunia hii kuna giza. Dunia hii kuna giza. Ndio maana kwa mfano ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura 9 na ule mstari wa 11. Ufunuo Yohana sura 9 ule mstari wa 11 imeandikwa 11 imeandikwa, na juu yao wanaye mfalme, na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu. Jina lake kwa Kiebrania ni Abaddon, na kwa Kiyunani analo jina lake Apolion. Amena. Hebu sema na juu yao, toa sauti kwa nguvu. Na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu. Jina lake kwa Kiebrania, toa sauti, jina lake kwa Kiebrania ni Abaddon, na kwa Kiyunani analo jina lake Apolioni. Unaona, anaposema Apolioni, kimsingi huyu ni shetani. Kimsingi huyu ni shetani. Kwa hiyo shetani anaweza kabisa akamtia mtu giza. Shetani anaweza kabisa akamtia mtu nini? Giza. Ndio maana neno giza ina maana nyingi sana. Neno giza ina maana nyingi sana. Ukisema giza inamwakilisha shetani. Ukisema tu giza inamwakilisha shetani. Neno giza inawakilisha kuzimu. Ukisema giza inawakilisha kuzimu. Ndio maana wale ambao waliotoka kuzimu, ambao tumewaombea tumewarudisha hapa, atakwambia nilikuwa kwenye giza sana, giza nene. Nilikuwa kule shimoni, kuna giza nene sana. Maana yake nini? Alikuwa kuzimu. Kwa hiyo neno giza inawakilisha shetani, neno giza inawakilisha kuzimu, inawakilisha kuzimu. Neno giza inawakilisha dhambi. Giza inawakilisha dhambi. Ukiwa mtenda dhambi unaonekana wewe uko gizani, uko gizani. Kwa hiyo giza inawakilisha dhambi. Neno giza inawakilisha upofu. Neno giza inawakilisha upofu, maana unakuwa huoni. Yaani unaonekana unaona kumbe huoni. Japokuwa waona nawe huoni. Yesu akasema watu wanaabudu bure, mioyo yao wanaonekana kama kuna mimi lakini mioyo iko mbali na mimi. Kwa hiyo kuna watu wanaonekana wanaona kumbe hawaoni. Umgeukie mwenzako mwambie unaona wewe au una giza? Kuna uja kuona mtu macho kama anakuinua macho amefurutua kama anaona, lakini anakuambia mimi sioni. Uja kuona hivi? Unaona mtu kama anaangalia kumbe haoni. Kwa hiyo giza inawakilisha upofu, kutokuona. Kutokuona. Giza inawakilisha shetani. Ndio maana shetani anaitwa mfalme Wa giza. Na shetani akishamiliki mtu anamtia giza. Anamtia giza kutokujua maandiko, anamtia giza kutokuomba, anamtia giza kutokupenda kumtumikia Bwana, anamtia giza kutokupenda ibada, anamtia giza kwenye biashara yake, anamtia giza kwenye mahusiano, giza. Amen, amen. Ninaagiza giza kuachie kwa jina la Yesu. Giza kuachie kwa jina la Yesu. Giza ikuachie kwa jina la Yesu. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 4 hadi wa 5. Mwanzo sura ya 4 na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 5 imeandikwa, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Hebu sema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Sema tena. Sema tena. Mungu akatenga nuru na giza. Unaona hiyo? Mungu akatenga nuru na giza. Unapoona giza inamwakilisha nani? Shetani. Unapoona nuru inamwakilisha nani? Yesu Kristo. Ndio maana Yesu akasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yesu ni nuru, shetani ni giza. Ndio maana wachawi hawawangi mchana. Kwa nini hawawangi mchana wachawi? Kwa sababu asili yao ni giza. Asili yao ni giza. Lazima wawange usiku. Wakiwanga mchana wanavunja masharti. Usiku ndo barabara. Tunguli inawaka, inaruka vizuri. Wakienda kuingia kwa mtu anawanga vizuri kwa sababu ya giza. Hebu sema kwa jina la Yesu. Naiondoa giza. Naiondoa giza. Naiondoa giza. Naiondoa giza kwenye uso wangu, kwenye nyota yangu, kwenye maisha yangu. Naondoa giza kwa jina la Yesu. Ewe giza, ondoka kwangu. Ewe giza, achia maisha yangu. Ewe giza, achia afya yangu. Ewe giza, niachie kwa jina la Yesu. Amen. Naamuru giza ikuachie kwa jina la Yesu. Giza ikuachie kwa jina la Yesu. Giza ikuachie kwa jina la Yesu. Iachie afya yako, iachie ndoa yako, iachie watoto wako, iachie biashara zako, iachie nyumba yako. Giza ikuachie kwa jina la Yesu. Sema niachie. Ewe giza, niachie kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo giza pia inawakilisha magonjwa. Giza inawakilisha nini? Magonjwa. Magonjwa, magonjwa, hiyo ni giza. Maana unapoona magonjwa mahali inawakilisha shetani. Hiyo ni giza hiyo. Mwana wa Adamu amekuja uwe na uzima, kisha uwe nao tele. Lakini shetani akimshika mtu anamtia giza, anamtia magonjwa, anamtia mateso, anamtia balaa, anamtia mikosi, anamtia, yani ni mtu ambaye anakuwa hana amani na furaha. Hiyo ni giza. Giza inasumbua watu. Ndio maana ikifika saa 12 kwenda saa 1, saa 1 utakuta kila mtu kubisi anakimbia nyumbani kwake. Kwa nini? Unaona giza nini ushaenda? Giza nini? Wanakimbia giza. Giza ni baya. Giza ni fai.
Kabisa.
Yaani kuna mtu anapenda giza, giza, giza ndio na matatizo. Giza ni shetani. Amen, amen. Mungu akatenga giza na nuru. Maana yake nini? Nuru akaita mchana. Na nuru inamwakilisha Yesu Kristo. Na giza linamwakilisha shetani. Mfalme Yesu yuko hapa leo. Mfalme Yesu Kristo yuko hapa leo. Yesu Kristo yuko hapa leo. Atatia nuru kwenye maisha yako, atatia nuru kwenye ndoa yako, atatia nuru kwenye biashara zako, atatia nuru ofisi yako, atatia nuru nyota yako, atatia nuru uso wako. Kama unakatakataliwa, hey, baada ya ibada leo utashangaa yule aliyokataa anakupenda tena upya kwa jina la Yesu. Kwa sababu giza ikiondoka tu unaonekana. Giza ikiondoka tu wachumba double double. Giza ikiondoka tu biashara inakaa sawa. Giza ikiondoka tu unaolewa. Ishi ni giza. Wachawi kazi yao kubwa ni kuachia tu giza. Giza usionekane, giza usifanikiwe, giza usichumbiwe, giza usiolewe, giza usipate, giza wakose. Lakini leo tunatandika leo kwa jina la Yesu. Hebu sema hama, ewe shetani, ewe shetani, ondoa giza lako katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Ondoa giza lako kwa jina la Yesu. Amen.
Unaona, Mungu akatenga nuru na giza. Sema kila mtu, Mungu akatenga nuru na giza. Sema tena. Rudia tena. Kwa sauti kubwa. Unaona, Mungu akatenga nuru na giza. Kwa hiyo vitu viwili tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Yaani nuru na giza ni tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe waza kwa mfano. Waza kwa mfano. Tulipokaa hapa ingekuwa ni usiku wa manane. Usiku afu taa zote zimezimwa. Tungeonana. Ungesikia sauti tu, yeye anaongea ni nani? Kama umekariri sauti unasema ni Pastor Godwin. Lakini usingemuona hivi. Nini? Kwa sababu ya giza. Giza ni baya. Yaani giza unaweza kukalia nyoka ukafikiri godoro la Dodoma. Uongo. Giza ni baya. Yaani giza kama binti yangu unachungulia kwenye giza giza. Utachungua na babu ukafikiri ukachukua na babu kama unapata handsome wa nguvu. Ikifika asubuhi unakuta ni babu wa miaka 80. Babu, babu, giza baya. Giza baya. Hebu sema kwa jina la Yesu, nakataa giza. Nakataa giza. Nakataa giza. Nakataa giza kwa jina la Yesu. Maisha yangu yote naondoa giza. Naondoa giza. Naondoa giza. Giza ya shetani, giza ya chawi, giza ya magonjwa, giza ya balaa. Naondoa kwa jina la Yesu. Amen. Pokea nuru kwa jina la Yesu. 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 Giza ikuachie. Kuna mwingine hapa alipo amekaa, lakini uso wake umetiwa giza kwa namna ya roho. Kwa namna ya roho. Kwa namna ya roho ukitazama hivi, yaani uko mweusi. Wametia giza. Wametia giza kwenye uso, wametia giza. Na iondoa giza kwa jina la Yesu. Na iondoa giza kwa jina la Yesu. Hebu sema, ewe giza, leo nakuondoa katika maisha yangu. Ewe giza, leo nakuondoa kwa jina la Yesu. Hama! Ewe giza ya kichawi, ya kishetani, hama kwa jina la Yesu. Amen. Unapokwenda kwa waganga kienyeji, ili mganga akutengeneze, ili mganga akufanyie mambo, kimsingi mganga ni mtumishi wa shetani. Mganga ni mtumishi wa shetani. Anachokifanya mganga yeye ni kukutia giza pasipo kujua. Mganga, unamwona mganga kimwili, kiroho nyuma yake amekaa shetani, amekaa joka, amekaa jini, amekaa mzimu. Mganga anakuambia, I say inabidi nikupige chale. Nikupige nini? Chale ili mambo yakae sawa. Unapigwa chale kwenye paji la uso. Wengine wanapigwa chale mpaka kwenye ulimi. Chale chwa chwa. Nakwambia ukiongea tu ni mtu wa bahati. Ukiongea tu mtu wa bahati. Chale mpaka kwenye ulimi. Wengine chale kwenye viuno wana machale. Wengine kwenye vifua na vichale. Wengine kwenye mapaja wana machale. Sema kwa damu ya Yesu, naifuta ewe alama ya kishetani, naifuta, naifuta ewe alama ya kishetani kwa jina la Yesu. Nafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Kwa shetani anatia giza watu. Waganga kienyeji ni watumishi wa shetani. Wachawi ni watumishi wa shetani. Wafuga majini ni watumishi wa shetani. Wana eti njoo nikusaidie, lakini hamna kitu. Unafika pale wanakuungamanisha na shetani pasipo kujua. Wanakutia giza pasipo kujua. Leo Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu. Leo Bwana atakusaidia kwa jina la Yesu. Ndio maana kusoma tena kile kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 4:16. Mathayo sura ya 4:16 imeandikwa pale. Mathayo 4:16 imeandikwa pale. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu.
Nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, mwanga umewazukia. Mwanga umewazukia. Naomba kila mwenye mdomo ule maneno haya. Sema, watu wale waliokaa katika giza, waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu. Nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti, mwanga umewazukia. Mwanga umewazukia. Mwanga umewazukia. Mwanga ni Yesu Kristo. Mwanga wa Yesu kuzukie kwa jina la Yesu. Mwanga wa Yesu kuzukie kwa jina la Yesu. Mwanga wa Yesu kuzukie kwa jina la Yesu. Uzukie afya yako, uzukie ndoa yako, uzukie watoto wako, uzukie biashara zako, uzukie kazi yako, uzukie ofisi yako, uzukie uchumba wako. Mwanga wa Kristo ukuzukie kwa jina la Yesu. Naondoa giza na kuwekea mwanga kwa jina la Yesu. Naondoa magonjwa na kuwekea uzima kwa jina la Yesu. Naondoa balaa na kubariki kwa jina la Yesu. Naondoa maumivu na kuwekea uzima kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mwana wa Adamu amekuja uwe na uzima, kisha uwe nao tele. Pokea uzima tele kwa jina la Yesu. Pokea uzima tele, pokea uzima tele, pokea uzima tele. Kwenye biashara uzima tele, kwenye ndoa uzima tele, kwenye biashara uzima tele. Pokea uzima tele kwa jina la Yesu. Ulikana mwambie pokea uzima tele. Mwambie tena pokea uzima tele. Afya yako, ndoa yako, uchumba wako, watoto wako, pokea uzima, pokea uzima. Mwambie mwenzako pokea uzima. Mwambie pokea uzima. Hebu mtikise tikise. Mwambie rafiki yangu pokea uzima. Mwambie ndugu yangu pokea uzima. Mwambie kaka pokea uzima. Mwambie dada pokea uzima. Mwambie pokea uzima. Mwambie pokea, pokea uzima. Pokea mwanga wa Kristo. Pokea nuru ya Kristo. Pokea nuru ya Kristo. Pokea nuru ya Kristo. Hey, nuru inaingia hiyo. Hiyo nuru inaingia, inaingia ndani yako. Inaondoa giza, inapata nuru, inaondoa giza, inaondoa giza. Pokea nuru kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo nuru inamwakilisha Yesu, giza inamwakilisha shetani. Ndio maana wachawi hawawangi mchana, wanawanga usiku, wanasubiri ulale, wanakuja kukuwangia. Mchawi kwa bahati mbaya akitoka saa 6 pale mahali kwako, anakuta umekaa kwenye TV yako na wewe. Sasa, oh, bibi bumburuka, oh, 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 oh. Oh, ya jalala, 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 jalala. Sasa kuna saa zao za kichawi wanausha kama michanga kwenye bati. Unakuta umekaa kwenye nini pale? Umekaa kwenye TV pale, unakuwa basi kumbe wacha nikalale bwana. Kumbe unasukuma ukalale uangiwe. Sema nakataa. Sema sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi kwa jina la Yesu. Mwanga yoyote akisubutu kuangia na amuru apigwe na malaika. Na amuru apigwe na malaika. Hebu sema kwa jina la Yesu. Mchawi yoyote anayesubutu kuja kuniwangia apigwe na malaika, apigwe na Bwana, apigwe kwa jina la Yesu. Amen. Wanapigwa, wanapigwa. Wanapigwa, wanapigwa. Wanapigwa, wanapigwa. Haleluya. Kwa hiyo wachawi ni giza na baba yao shetani ni giza wale. Apollo ni giza wale, wanaanga usiku. Wanajua mchana yani haikubaliki. Tusubiri walale. Wapigwe wapigwe. Wapigwe wapigwe. Ndio maana ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 5. Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 5. Yohana sura ya 5 sura ya kwanza mstari wa 5 imeandikwa pale. Anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kila mtu sema hapo, 1 2 3. Ehe. Ehe. Rudia tena, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Rudia tena. Ehe. Ndio. Kwa sauti kubwa, 3. Mwambie mwenzako kwa msisitizo, 1 2 3. Yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Rudia tena, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ninaamuru giza wachawi wasikuweze kwa jina la Yesu. Giza wachawi wasikuweze, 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 wasikuweze kwa jina la Yesu.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuu. Manake nuru ni Yesu. Yesu akiingia mahali, hata kama una giza, anaifukuza giza. Yesu akiingia ndani yako, kama ni tasa, anafukuza utasa. Yesu akiingia ndani yako, kama ni mgonjwa, anaondoa magonjwa. Yesu akiingia mahali, kama una matatizo, anaondoa matatizo. Kama ni kiziwi, anaondoa uziwi. Kama ni bubu, anaondoa ububu. Kama una presha, anaondoa presha. Kama una kansa, anaondoa kansa. Kama una magonjwa, anaondoa ugonjwa. Hey! Yaani Yesu akiingia mahali anamfukuza shetani. Anamwambia haya ondoka, ondoka, haya ondoka, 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 ondoka. Yesu anaondoa, Yesu anafukuza. Ule mwambie Yesu anafukuza giza. Mwambie Yesu anafukuza giza. Mwambie mtikise Yesu anafukuza giza. Mwambie Yesu Kristo anafukuza giza. Magonjwa ni giza, mateso ni giza, balaa ni giza. Ukimpata Yesu anafukuza giza. Ukimpata Yesu anaondoa magonjwa, anaondoa presha, anaondoa kansa, anaondoa udhaifu, anaondoa masikini. Yesu anaondoa, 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 anaondoa kwa jina la Yesu. Sema hama! Sema hama! Ewe giza la kishetani, ewe giza la kichawi, ewe giza la kipepo, hama, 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 hama ndani yangu, hama ndani ya watoto, hama ndani ya biashara, hama ndani ya kazi, hama ndani ya ofisi, hama kwenye uso wangu, hama kwa jina la Yesu. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Pokea nuru kwa jina la Yesu. Pokea nuru, pokea baraka, pokea ushindi, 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 pokea, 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 pokea nuru, pokea nuru kwa jina la Yesu. Nuru kuangaze, nuru kuangaze, nuru ya Kristo kuangaze, nuru kuangaze, nuru kuangaze, nuru kuangaze kwa jina la Yesu. Naona mapepo yanakuachia, naona giza nakimbia, naona magonjwa yanaondoka. Aliyekuloga kule aliko anashangaa, nimekutuma jini, mbona umerudi sasa? Anasema aisee, wametufukuza, wametufukuza. Yule mwangaji kule aliko anakushangaa, anakuta jini wake amerudi, anashangaa joka yake amerudi, anashangaa pepo wake amerudi, anashangaa wewe umekuwa salama. Anamuuliza jini, mbona umerudi? Anasema wamenifukuza. Anamwambia wamenifukuza. Na Yesu akiingia ndani, giza linakimbia, mapepo yanakimbia, magonjwa yanakimbia, balaa zinakimbia, uchawi unakimbia, mauti yanakimbia. Mauti ikuachie, magonjwa kuachie, balaa zikuachie, ikuachie, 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 ikuachie. Hebu sema hama, hama, hama kwa jina la Yesu. Amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Unaona? Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Maanake nini? Kama hujamwamini Yesu au kama umwamini Yesu, lakini shetani amekuonea kwa namna moja au nyingine, ama magonjwa, ama biashara, ama kazi, maisha yako yako hovyo hovyo. Unashangaa tu, mbona sipati kazi? Unashangaa tu, mbona biashara yangu wateja hawaji? Unashangaa tu, mbona sichumbiwi? Unashangaa tu, mbona siolewi? Unashangaa tu, mbona sizai? Unashangaa tu, mbona maisha yangu yanaharibika? Unashangaa tu, mbona nikipata kazi sidumu kazini? Unashangaa tu, nikianza mahusiano navunjika. Unashangaa tu, nikienda period mwisho wa mwezi, kila mwezi tumbo inaniuma sana. Unashangaa tu, mbona miguu yangu inauma sana? Mbona mikono inauma sana? Unashangaa mbona kifua kinaniuma sana? Mbona tumbo inasumbua sana? Unashangaa mbona sina amani? Mbona sina furaha? Unashangaa mbona maisha yangu yameharibika? Unashangaa mbona mimi mtu watu wanikataa, watu wananichukia? Nikienda hapa nafukuzwa, nikienda hapa nafukuzwa, hapa nafukuzwa, hapa nafukuzwa. Yaani mimi mtu wa kufukuzwa kila mahali. Maanake nini? Oh, maanake ndani kuna shetani. Ndani kuna shetani amekaa ndani yako, ama jini, ama joka, ama mzimu, ama liungu fulani limekaa ndani yako, na ndio anafukuza maisha yako yaharibike. Watu wa muhimu wanawafukuza. Kama ni binti akija chumba unawafukuza. Maana unashangaa tu yule mchumba anakimbia. Unashangaa tu mambo yanaharibika. Unashangaa tu mambo yanaharibika. Jamani, mbona mimi na bahati mbaya? Sio bahati mbaya. Una shetani amekaa ndani.
Amekuwa kama giza, anazuia maisha yako, anazuia hatima yako, anazuia baraka zako, anazuia ustawi wako. Sasa basi, ukiwa mahali kama hapa kanisani, unapokuwa unaongea neno la Mungu, unapokuwa unaongea neno la Mungu, Yesu mwenyewe ulimwengu wa roho, Yesu ulimwengu wa roho anaingia ndani yako, kwa sababu anamwona yule jini, anaingia ndani yako, anamfukuza. Mwache mwanangu aolewe, mwache mwanangu azae, mwache mwanangu afanikiwe, mwache mwanangu ajenge, mwache mwanangu amiliki kazi nzuri, mwache mwanangu afunge ndoa, mwache mwanangu asafiri, mwache mwanangu anitumikie, mwache mwanangu. Maneno haya rohoni, Yesu anafukuza maadui zako. Yesu anafukuza mashetani, Yesu anafukuza magonjwa, Yesu anafukuza balaa, Yesu anafukuza masikini. Ulimwengu wa roho kuna heka heka kati ya yeye na shetani, kuna heka heka. Hey, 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 hey. Naona kuna heka heka. Mfalme Yesu anafukuza giza ndani yako, shetani anamfukuza, anamfukuza. Unashangaa mtu mwingine ukifika hapa tu baada ya ibada mzima, ulikuwa mgonjwa sana, maana yake nini? Bwana Yesu kamfukuza. Bwana Yesu kamfukuza. Mchungaji, sasa mchungaji, yani simu napigwa simu kweli. Nini? Giza imeondoka. Giza ikiondoka, kila jambo ukifanya lazima ufanikiwe. Giza ikiondoka lazima uolewe. Giza ikiondoka lazima uzae. Giza ikiondoka lazima uwe mtu mkuu. Giza ikiondoka lazima uheshimiwe. Giza ikiondoka na kwa sio kawaida. Ukaenda mahali unapendwa, ukaenda huko unapendwa, ukaenda huko unapendwa. Nini? Giza imeondoka. Hebu sema hama! Ewe giza, ewe giza, achia maisha yangu, achia watoto wangu, achia biashara, achia ndoa, achia kazi, achia fedha, achia nyota, achia kibali. Ewe giza, ewe giza, ewe giza, hama! Naona giza naondoka hiyo. Naona giza naondoka hiyo. Naona giza naondoka hiyo. Naona giza naondoka hiyo. Mwaka huu kama hujaisha, kuna ndoa dabo dabo hapa. Rikapashakatakataka. Mwaka huu naona kuna ndoa dabo dabo hapa. Kuna ndoa dabo dabo hapa. Usiolewa utafunga wewe hapa. Usiooa utafunga wewe hapa. Usiyezaa utazaa watoto wazuri, utaleta hapa wakfu kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Giza baya. Yaani giza baya. Ndio kama mwenzako. Mtikise. Mwambie rafiki yangu, giza baya wewe. Mtikise, mwambie giza baya wewe. Mkutane macho makali, usimwambie kama unamfurahia, mwambie giza baya wewe. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Giza baya wewe. Giza baya. Sikiliza, ni vile vile unapona ikifika saa 12 kwenda saa 1, giza likaja giza kuingia. Watu baba watu wakubize kukimbia nyumbani nini kwa sababu ya giza. Unapona watu wengine gari imejaa na baadaye kwa hivyo mwana mtu ameshaenda bana, giza ni giza. Basi vile vile shetani akikaa ndani ya mtu, akikaa ndani ya mtu, anafukuza watu wa muhimu, anafukuza wanaume, anafukuza ndoa, anafukuza biashara, anafukuza pesa, anafukuza maisha. Unashangaa unakwama kwenye kazi, unakwama kuchumbiwa, unakwama kwenye kuzaa, unakwama kila mahali, unakwama kila mahali, unakwama huko, unakwama kule, unakwama. Kumbe giza limekaa inakuzuia usifanikiwe. Leo naiondoa giza kwa jina la Yesu. Naiondoa giza leo, naiondoa giza leo, naiondoa giza leo, naiondoa giza leo, naiondoa, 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 naiondoa kwa jina la Yesu. Naiondoa giza, naiondoa giza, naiondoa giza, naiondoa giza. Hebu sema hama. Sema tena hama. Kwa shetani ni giza, akikaa ndani ya mtu pa anazuia mambo ya muhimu, anazuia wachumba, unajua nikwambie, Mungu anainua watu kupitia watu. Mungu anabariki watu kupitia watu. Mungu anaponya watu kupitia watu. Mungu anawapa watu vyeo kupitia watu. Mungu anawapa watu pesa kupitia watu. Hata siku moja usiwaze kwamba atakuja malaika Gabrieli akuletee pesa. No. Mungu anamshika mtu mahali, anamleta kwako akuletee pesa. Sasa shetani akikaa ndani ya mtu Wale watu wa muhimu ambao Mungu amewatuma kuletea pesa, shetani kwa Mungu ndani yako anawaona kule aliko, anawaona anaandaa pesa kuletea. Anapoona kule, shetani ni roho, shetani ni roho, yuko rohoni, anaona kila mahali. Anapoona Mungu anatuma watu kuja kwako kukuletea hela au kuja kukuchumbia, anapoona kule anaanza kuwafukuza, anawafukuza, msije huko, msije, msije, msije huko, anawafukuza. Kwa hiyo rohoni kunakuwa na heka heka, kunakuwa na heka heka. Ndio maana ukitaka kuja kanisani kunakuwa na vizuizi sana. Leo kama tu nenda kanisani, mara kaja mgeni wa ghafla, mara tumbo la kuharisha ghafla. Hii tumbo imetokea wapi? Wanakuzuia. Mwana zako soni. Mambo umeelewa? Kuanzia leo usikubali kukaa kanisani siku ya ibada. Amen, amen. Mtikise mwenzako, mbele kuanzia leo usikubali kukaa nyumbani siku ya ibada, kwa sababu shetani ni giza. Akikaa ndani yako anawafukuza watu wa muhimu wa kuletea fedha, wa kuletea kazi, kuletea biashara, wa kukuchumbia, anawafukuza. Kwa hiyo kanisani hiyo giza inaondoka. Giza ikiondoka unafanikiwa. Pokea nuru kwa jina la Yesu. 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 Kuanzia leo maisha yako nawekea nuru kwa jina la Yesu. Ndoa yako nawekea nuru kwa jina la Yesu. Watoto wako nawekea nuru kwa jina la Yesu. Ofisi yako nawekea nuru kwa jina la Yesu. Mahusiano yako nawekea nuru kwa jina la Yesu. Biashara yako nawekea nuru kwa jina la Yesu. Kwenye kazini kwako nawekea nuru kwa jina la Yesu. Popote ulipo naamuru upate nuru. Nuru ikuangaze. Nuru ikuangaze. Nuru ikuangaze. Nuru ikuangaze. Na nuru ni YESU KRISTO. YESU KRISTO akiingia kwa mtu anamtia nuru, anakutia mwanga, anayekutazama na kuona, anayekutazama na kuhurumia, anayekutazama na kupenda, anayekutazama na kusaidia, anayekutazama na kupa pesa, anayekutazama kwa sababu nuru imeangaza. Naona nuru kuangaza kwa jina la Yesu. Nuru kuangaze, nuru kuangaze, nuru kuangaze, nuru kuangaze, nuru kuangaze, nuru kuangaze kwa jina la Yesu. Haleluya! Mwambie mwenzako nuru ni muhimu sana. Unaona? Mungu akatenga nuru na giza. Akatenga nuru na giza. Giza ni shetani, nuru ni Yesu. Shetani akiingia kwa mtu anamtia giza, hafanikiwi, haolewi, hazai, hafiki popote. Yesu akikaa kwa mtu anaondoa giza, anafukuza giza, anafukuza magonjwa, anafukuza balaa, anafukuza mauti, anafukuza mateso, anafukuza. Yesu akifukuza giza akiondoka, ndani yako unakuwa na nuru, na nuru ni mwanga. Nuru inawaka. Ukiingia mahali nuru inaangaza, wanakupenda, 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 wanakupenda. Kwa nini? Nuru imeangaza. Nuru yako leo iangaze kwa jina la Yesu. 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 Napoongea hivyo rohoni, giza inaadhimishwa ikuachie. Unaposema amen, maana iwe kama ulivyosema. Iwe kama ulivyosema. Kwa kuwa unapoamini hivyo rohoni, Yesu anamlazimisha shetani, ondoka. Akikataa namtandika. Akikataa nampiga. Rohoni kuna heka heka. Yesu anapiga giza ndani yako. Ndio maana kuna mwingine ukikaa hapo unasikia baadaye ufurahie, unasikia vibaya. Unakuta mwili, mbona sijielewi nikoje? Maana ndani yako ni giza, na Yesu anapigwa giza rohoni. Anapokuwa anahangaika ndio unasikia vibaya. Jamani, mbona sisikii vizuri? Mbona kichwa kinauma? Mbona kifua? Mbona tumbo? Mbona miguu? Mbona mikono? Maana nini? Hiyo giza inapigwa. Hiyo giza inapigwa. YESU KRISTO anaitwa mfalme wa uzima, mfalme wa nuru. Unaposema amen, maana Yesu aingilie kati ya maisha yako. Na hakika yake leo giza itakuachia kwa jina la Yesu. Hakika yake leo giza itakuachia kwa jina la Yesu.
Maana nyumba hii yuko mfalme wa nuru, Yesu Kristo yuko hapa leo. Anaondoa giza, anaondoa magonjwa, anaondoa mateso, anaondoa balaa, anaondoa mauti, anaondoa kifo, anaondoa udhaifu, anaondoa masikini, anaondoa kwa jina la Yesu. Amen, amen. Ukisoma tena kile kitabu cha Isaya 42 mstari 7 imeandikwa Isaya 42 mstari 7 imeandikwa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Kila mtu toa sauti yako hapo ulipo. Sema kuyafunua macho ya vipofu. Sema tena, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba kufungwa. Unaona hiyo? Kwa hiyo nuru kazi yake ni kuwatoa walio gizani, kuwatoa waliofichwa gizani. Inawezekana nyota iko gizani, Yesu anaitoa kwa jina la Yesu. Inawezekana ndoa iko gizani, Yesu anaitoa kwa jina la Yesu. Inawezekana maisha yako yametoa gizani, Yesu anayatoa kwa jina la Yesu. Inawezekana afya yako ipo gizani, Yesu anaitoa gizani kwa jina la Yesu. Inawezekana uso, kuna wengine hapa kwa macho ya nyama unaona ana uso mzuri, kwa namna ya maoni amekuwa uso wa nyani, uso wa nyani. Kuna mwingine hapa amekuwa uso wa babu, ni binti ana uso wa babu, Bikidude. Kwa macho ya nyama ana uso mzuri, kwa macho ya rohoni ana uso wa Bikidude. Wewe ni binti una uso wa babu, wewe ni kaka una uso uliogengeweka, linyani likubwa lile. Hebu sema Baba, kwa jina la Yesu, giza niachie leo, giza niachie leo, giza niachie leo, giza niachie leo kwa jina la Yesu. Amen. Isaya 14 ule mstari 17. Isaya 14 mstari 17 imeandikwa, aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyofungua wafungu wake waende kwao, waende kwao. Huyo ni shetani huyo. Shetani kazi yake akimfunga mtu huwa machi kirahisi, huwa machi kirahisi. Ndio maana mimi nawaambia watu kwamba ukiwa na bidii kanisani shida yako itaondoka. Shida yako itaondoka. Kama huna bidii utakuwa mtu wa Jumapili mpaka Jumapili, Jumapili nyingine unaonekana, nyingine huonekani. Shetani kukuachia itakuwa ni issue. Kwa sababu shetani kama mbwa. Waswahili wanasema ukicheza na mbwa utaingia naye wapi? Msikitini, si ndio? Na ibilisi yuko hivyo. Shetani uko naye legelege atakuendesha wewe mpaka atakongoloa maisha yako. Shetani huwa anamwachia mtu ambaye mwenye bidii. Mtu mwenye bidii. Hapa anakuambia hiyo Isaya 14:17, aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake. Yaani kapindua afya yako. Ulikuwa na afya njema, una afya mgogoro. Ulikuwa unafanikiwa, ghafla ufanikiwi. Ulikuwa bidi uolewe, unashangaa uolewe. Unatakiwa upate, unashangaa uko maskini. Yaani anapindua. Mungu amekupangia mema, shetani kufanya mabaya. Umeelewa? Anasema aliye ufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao. Kwa hiyo shetani akimfunga mtu huwa machi kirahisi. Huwa machi. Ndio maana shangaa Jumapili hii mapepo yamekuangusha. Jumapili ijayo tena mapepo yamekuangusha. Kwa nini? Kwamba ibilisi huwa machi mtu ovyo ovyo. Akipigwa leo anakwenda kwa anaugulia, anaugulia, anawaza, yaani mwache kabisa hivi. Aolewe hivi hivi. Azae hivi hivi. Amtumikie Mungu wake hivi hivi. Naenda tena. Shetani yuko hivyo. Shetani yuko hivyo, yani ni mbishi. Sasa wewe mwenye maombi ya kudipudipu wewe Jumapili mpaka Jumapili, pole sana. Pole sana. Umeelewa vizuri? Asiyofungua watu waende kwao. Ibilisi akimfunga mtu anamng'ang'ania mpaka ampeleke motoni. Anamshikilia mpaka yule babu hana chochote. Shetani akimfunga mtu anampeleka kuku mpaka kwenye ziwa la moto. Huwa amwachii kirahisi. Ndio maana Bwana akasema nawapenda wale wanipendao, wanitafuta kwa bidii wataniona. Mtu mwenye bidii Mungu anakuwa na wewe. Mtu mwenye bidii Mwache, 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 mwache. Mtu mwenye bidii. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafuta kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima viko kwangu, namna mali idumuyo na haki pia. Pokea msaada wa Bwana kwa jina la Yesu. Pokea msaada wa Bwana kwa jina la Yesu. Pokea msaada wa Bwana kwa jina la Yesu. Nuru ya Kristo ikuangaze kwa jina la Yesu. Nuru ya Bwana ikuangaze. Nuru ya Bwana ikuangaze. Nuru ikuangaze. Nuru ikuangaze kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo bidii muhimu sana. Uliyekalia mtikise mwambie bidii ni muhimu sana. Mtikise mwambie bidii ni muhimu sana. Wengine wagumu kwa mtikise mwambie bidii ni muhimu sana. Mtikise bwana usilale mwambie bidii ni muhimu sana.